Zaidi ya washukiwa 20 wametiwa mbaroni kwa madai ya kuhusika na udanganyifu tangu kuanza kwa mtihani wa kitaifa. Kwa mujibu wa waziri wa elimu Profesa George Magoha, huenda idadi hiyo ikaongezeka kabla ya mtihani huo wa mwisho Jumatano ijayo. Na kwa mujibu wa Magoha ni kuwa umma umechangia pakubwa kudhibiti uhalifu huo.
Saa 2 na dakika 36 leo asubuhi, mtihani wa somo la kilimo ulifichuliwa katika kituo kimoja cha mtihani, lakini Wizara ya Elimu ilichukua tahadhari kutofichua kituo husika kusudi mshukiwa asitoroke. Kidokezo cha kisa cha punde zaidi cha udanganyifu kilifichuka kupitia kwa wanahabari.
As I speak to you now, we are trailing the culprits of those people who exposed agriculture paper which has just been done.
Kufikia sasa zaidi ya watu 20 wametiwa mbaroni kote nchini kwa madai ya kuhusika na udanganyifu. Shule husika ni sekondari mseto ya Elrugusu Mandera ambapo maneja na wasimamizi wawili walinaswa. Sekondari mseto ya Kirongorori Kisii ambapo maneja na wasimamizi wawili walinaswa. Sekondari ya Huda Garissa ambapo maneja wa kituo alikamatwa. Sekondari mseto ya Moro Kisumu ambapo maneja na wasimamizi wawili walinaswa. Na sekondari mseto za Rachuonyo na Adega za Homa Bay ambapo maneja wawili walikamatwa.
That paper is a security document. And when we expose it, you don't know how we are going to trail where it was exposed from. So certain papers are meant for certain specific areas and for certain schools. So you may think you are very smart, but this has taken government quite a bit of time to develop the paper.
Magoha anakiri kwamba huenda idadi ya washukiwa ikaongezeka kufikia kikomo cha mtihani wiki ijayo.
It is one of the most stupid things you can do to your young children. I want to charge all the security officers not to trust any center manager, because in order for them to cut and remove a paper, they have either hoodwinked the security officer with a very nice cup of tea and some bread and siagi.
Magoha anasema ananuia kumhusisha waziri wa usalama Fred Matiang'i kuhusiana na maafisa wa usalama kuhusika na udanganyifu. Sasa anawaomba wananchi kutoa habari za kisa chochote kupitia nambari 0800721410.
Shetani lazima atashindwa.
Aidha, serikali inafanya mipango ya kuwasafirisha wanafunzi hadi makwao pindi watakamilisha KCSE wiki ijayo.